Pamoja na jitihada hizi kubwa zinazofanywa na serikali kupitia wizara yenye dhamana ya masuala ya jinsia kwa kushirikiana na wadau wakiwemo UNESCO ya kuanzisha miradi yenye lengo la kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia katika maeneo mbalimbali hapa nchini, bado kuna viashiria na matukio ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea kuripotiwa kwenye taasisi za elimu ya juu na taasisi ya elimu ya kati. Kwa hiyo vitendo hivi havikubaliki. Wito wangu, wanafunzi, walimu, tushirikiane kwa pamoja katika kuibua lakini pia kuvitokomeza vitendo vya kikatili. Lakini na sisi pia tusiwe wepesi kwenda kwenye vishawishi vitakavyopelekea kuingia kwenye mitego ya ukatili. Niliwahi kusoma shairi moja katika diwani ya Mloka, inasema jembe likilima ukumbini hukongoka. Kwa sababu wakati mwingine hatujui tufanye nini kwa wakati gani. Kama uko hapa shule, concentrate na masomo yako. Sasa ukiconcentrate na mambo ambayo yatakupelekea kuondoka katika mstari wa kitaaluma, ndiyo hayo yanayotuingiza kwenye vitendo vya kikatili baadaye. Kwa hiyo ni vizuri tukajitambua, ni vizuri pia tukajua thamani yetu, ni vizuri pia tukajua wakati sahihi wa kufanya maamuzi gani sahihi. Kila jambo lina wakati wake. Sasa ni wakati wa kuisaka elimu. Biblia inasema mkamateni sana elimu, msimwache aende zake. Na Waislamu wanasema ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako.